He's respectful.
Okay.
He's romantic.
Okay.
Gani ingine? Ni mingi.
Okay.
Ni mingi. I love many things about him.
Oh, those three will be okay for now.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Na anaweza kukubeba.
Yeah, na anaweza nibeba.
Eh, ni msee wa gym, eh? What do you love about her?
She's sweet.
She's sweet.
Yeah, like kind, like a very kind person.
Oh, where?
Yeah.
Korir, umepatia Korir pressure. Eh, sweet, eh?
She's honest, which is very rare, especially nowadays.
Okay. Okay.
Yeah. And she's mindful too. Like she's someone who'll ask you before, like, are you okay with this? And then yeah.
Okay.
So she minds me. And she also aligns with me. Like, I know there's lots of rumors out there about her, but me, I know her in person.
Rumors? Which rumors?
Yeah, you know the things I'm talking about.
No, I don't.
The senator dramas and all that, which are not, from the way I know her, that's all they were, just talk.
Imagine that part I don't know. There's a senator.
Focus, focus.
Kwani nowadays you are not my fan?
Wallahi, hiyo part ya senator nimehata.
So you don't
Kama hata sikuwa nimejua that nani alipigwa na electricity, wallahi I didn't know that part. There's a senator.
kwani chukua social media?
For real?
Ah.
1 minute. Senator and Queen Keke. Kwani I load? Iko TikTok? Iko wapi? Kwa normal Google tu. Senator and Queen Keke. Hiyo ni kama hata Magindumi hakuipata. Queen Keke responds to claims that she was dating a senator. Okay. Acha nifungue. Hiyo ni kama Magi ya kuipata pia. Jua iko hapa. Hapa tu kuna MCA. Mpaka MCA.
Oh, hapana. I think ni hiyo senator basi.
Ehe, what happened with this senator? Ulienda kwa Senate?
No. Kulikuwa na stories zili trending sijui lini. Ati mimi nilikuwa Sim 2 na senator. Hujaisikia?
No.
Eish, basi uko social media.
But that's interesting juice.
Mimi sasa kila mtu nikitoka nje najua mimi nilikuwa Sim 2.
How did that conversation come? Like, was there like a sex tape or something?
So it started like this. Mimi nilikaa tu siku moja hivi nikaona that my ex amepost video akiambia watu, oh, huyu msichana kulienda hivi na hivi. It was something like that. Like yeye ndo alikuja kusema hizo story social media. Yeah. I think I wish ungeona hiyo video ungeelewa.
Wallahi sikuiona. Na hizi zote napata hapa hazifungui.
Hauna net.
Well, no, Wi-Fi ndo iko hapo, but somehow they're just not opening. I think I need to restart my phone. Juu hizi zote nini sijui cash, full story, dramatic, oh, senator. Unaona kama saa hii unaona like this one, Queen Keke response claims she dating at, when I tap on it inakuwa tu black.
Enda TikTok.
So, yeah. Acha ni restart simu. Ha? Kamekuja. Okay. Okay. So Mr. Hannington, ulikuwa unasema you know her very well. So hiyo ni uongo. Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ndo nasema kumwona as the person I know her now.
Haizi date senator.
Semi as date. But I know most of those were just rumors. Like, I know she's an honest person and she told me the entire truth on her own, even before I met those things and asked her.
Kakwambia yenyewe kumekuwa na senator. Na simu tu ilienda.
See hivyo, like the rumors, kuna rumors.
Do you want the story, the senator story?
Yeah.
Okay. The story was like this. And I said today I'm going to speak in English. I'm sorry. So the story was like this. I have a friend of mine.
It was last year hapo October, hapo last year October. And already mimi nilikuwa nimeshaachana na huyo my ex, tumeachana I think August last year, yeah. And the senator's story ni story ya October.
So 2 months after mmeachana.
2 months after tumeachana. So ilikuwa hivi, rafiki yangu alini approach akaniambia, "Hey Keke, uko aje?" Nikamwambia niko poa. Mimi niko na mtu, yeye aliniambia ako na mtu like wako talking stage, yeah? Huyo mtu wako talking stage. But anakaa ni mtu wa gava. Hakuwa anajua pia yeye ni mtu wa gava. Anakaa ni mse wa gava. So amemwomba kama wanaweza enda road trip. But it's not like a road trip. Ni wameenda kwa hizi stories za campaign. Hizo vile anaenda kuongelesha watu hivyo. Ati amemwomba kama wanaweza enda na yeye hiyo place. And I was like, akamwambia yeye haezi enda peke yake. So she have to involve a friend. Na that friend ni nani? Ni mimi. And I was like, okay, kama wewe ushakubali uko sawa nayo, tunaweza enda, iko sawa. Unamjua? Akaniambia amjui. Like wamepatana once, but akimwangalia hakai mtu mbaya. Yeah, ile kujijazia. And I was like, sawa. Then tumepanga vile watanipick nini. Then alimuadd kwa call, kaniambia, "Hi Keke, I'm your fan," nini na nini. And I'm like, "Thank you." Kaniambia, "But hope huyo amekwambia hivi na hivi." And I'm like, "Yeah, ameniambia. So we are picking you tomorrow, tunaenda." Haya, si tukaenda, walikuja wakanipick.
English, English.
Yo, so yeah. So tulikuwa na vibe the whole day, tumevibe, tumevibe, tumevibe. And hiyo time tulifika, akatuambia nyinyi msitoke kwa gari, acha tuende tukamalize, then tutarudi hivyo Nairobi tukimaliza. Okay, I was like sawa. So tumekaa hapo, tumemaliza, then time ya kurudi Nairobi isigafika. Tukarudi Nairobi. So tukirudi tulikuja kama tunakunywa. My friend, huyu rafiki yangu hakunywangi pombe. Na haikuwa ati ni pombe tu inaweza fanya ati mtu alewe. Ilikuwa pombe imechesi. Unajua kuchesi? Unajua ilikuwa pombe imechesiwa. Like si pombe peke yake, like imewekwa soda ingine. So tumekuja, tulikuwa tunapiganga story, kiniuliza story za Burundi, huko vile serikali yako iko aje, vitu kaa hizo tu, tukipiga story kaa hizo. So tulifika, tumefika vizuri, wakani drop kwa nani? Kwa rafiki yangu, wameni drop.
Hebu ngoja. Sikia hii comment. Kevin Asonga Obinna, huyo mzee amechoka na asemi.
Umechoka?
Niko sawa.
Ukichoka sema bro, okay? Just give me a sign.
Niko sawa, niko sawa.
Uko sure? Mguu itakufa ganzi.
Akichoka ataniambia.
Atamuka hivi hii mguu.
Mi ni wa gym mimi, niko sawa.
Okay, we piga leg day. So amesema hajachoka, yeye ni wa gym.
Niko sawa.
So muna chase, mkiulizana government ya Burundi.
Tulifika. Yes, tulifika sasa wakani drop Roysambu sasa mahali huyu rafiki yangu alikuwa anaishi.
Kufika wapi?
Mimi nilikuwa naishi Ngong Road hiyo time. So si mimi sasa hiyo time niko high kidogo, like si ati nimelewa but niko high kidogo. Wameni drop kwa rafiki yangu, so rafiki yangu sasa mimi niko high somehow. So alikuwa ana make sure kila kitu yangu iko ako nayo. So aliingia akachukua vitu tulikuwa nazo, akasahau bag. Tukaenda kwake. Si hao wakaenda. Vile tumefika kwa nyumba, na I had the shoot the next day, nilikuwa na shoot the next day. Vile tumefika and I was like, wapi bag yangu? Kaniambia, mi I thought uko na bag. And I'm like, babe, sina bag. Na bag yangu ilikuwa na key, I feel ilikuwa na key, ilikuwa na passport, ilikuwa na some things nilikuwa nahitaji for the next day.
Ulihitaji passport kwenda Kitui?
Hapana, mimi natembeanga na passport most of the time just in case. So nikamwambia hiyo iko na key ya nyumba na niko na shoot kesho asubuhi. Si umpigie huyu msee mwambie warudishe hiyo nini ama watuitishie Bolt watumane hiyo bag yangu. And she was like, basi babe si utulie nimwambie then tuchukue kesho. I was like, hapana, mi nahitaji hiyo bag yangu saa hizi, sitaki ende kwingine. Akampigia akamwambia, hey, Keke amesahau bag kwa gari yako, unaweza confirm kama uko nayo ama kama tulichukua maybe tukasahau. Akaangalia akamwambia, yes, ndio hiyo nimeiona hapo, iko hapo kwa kiti ya nyuma. Sasa akamwambia, mnaweza nichukua Bolt unini ututumanishie. Akamwambia hata sijafika mbali, niko ona from hapa Roysambu to Muthaiga si mbali sana. Then he was like anaweza ichukua. Mimi na hiyo time hata sifikiri hata juu huyu msee hajatuonyesha anything like wrong the whole day, alikuwa tu sawa. And sasa nikamwambia huyu rafiki yangu, sasa juu sahii siwezi nikarudi nikienda siwezi rudi hivi, wacha niende mara moja juu naishi Ngong Road, nichukue Bolt nieke stop hapo Muthaiga nichukue, then nikienda hivyo. Then she was like, "Eh, Keke, aki Keke usiende, you are not okay." She was like that. "Keke, you are not okay. We uko hai, umelewa, mbona unataka kutoka saa na ni usiku?" But haikuwa usiku, ilikuwa hapo saa 3. And she was like, "No Keke, usiende." I'm like, hiyo bag nahitaji ya hiyo key. Na wase ulisikia wakisema, walikuwa wanasema sijui wanaenda kaunti gani ingine the next day, nani wase wanaenda mapema. Akaniambia basi sawa, make sure your phone is on, ukifika home uniambie, ama mkipatana uniambie. Nikachukua Bolt nikaenda. Kufika Muthaiga nikampigia nikamwambia niko hapa ndani ya Muthaiga, uko wapi? Akaniambia nipatie driver tuongee. Okay, nikampatia driver. Akamuelezea mahali anampata. Akaniambia huyu sasa, akaniambia kwa trip yangu utaongeza 300, yeah, 300 kwa trip. Nikamwambia kwani hapo ni wapi anakwambia mahali naongeza 300 kwa trip? Anasema acha yuko hapa kwa Kiambu Road. Unaona Kiambu Road hapo tu Muthaiga ni kuingia tu huko juu. And I was like, "Kwani Kiambu Road ni wapi?" Mimi hata sikuwa najua ni wapi Kiambu Road tukiwa hapo. Akaniambia ni hapo tu mbele, amesema kwa petrol station. Okay, tukaenda. Vile tumefika, huyu msee ameona huyo msee, si anamjua. Hey, ameanza kuchange mind. Ati mimi tuliongea namuongezea 1000 kwa pesa tulisha hiyo pesa inaonyesha hapa kwa Bolt, ati namuongezea 1000. And I'm like, bro, mimi hatujaongea hivyo, kwa sababu mi I was the one going to pay the Uber. I'm like, bro, mi hatujaongea hivyo. Wacha uongo. Haya, hapana. Mimi unanipea 1000. And huyu sasa mtu alikuwa ashaona huyu msee anataka kuleta drama, akaniambia ebu wachana na huyu msee, mlipe hadi hapa place amekutoa, mlipe hadi hapo, utishe Bolt ingine. Mi nikatoka nikamlipa pesa yake, nikamwambia end the trip, nikamwambia simlipi hadi kwenye tunaenda, so namlipa hadi hapo nichukue Bolt ingine niende. So huyu msee nikamlipa, akaniletea bag yangu vizuri. I think kulikuwa na hiyo Stanley Cup pia, akaniletea vizuri nje. So vile tu nimesimama hapo na ngoja Bolt, akaniuliza, have you umekula? And I'm like, hapana, but niko sawa, mi si fan of food. Akaniambia, no, you should have, unafaa ukule something. Na hapo sasa kulikuwa na hizo KFC 24/7. And I'm like, no, sitaki, thank you. Ama kama unataka kunibuyia unaweza nipea niende nayo home, nitaikula maybe kesho asubuhi. Akaenda akanichukulia chicken, akakuja nayo. Akaniambia tena, ama unaonaje ni kudrop? I'm like, unataka kunidrop? Kwani wewe unaishi wapi? Akaniambia mi sishajua naishi Ngong Road. Akaniambia anaishi Karen. Sasa mtu anaishi Karen, Ngong Road tu ni kwa barabara mtu anapita. Me I'm like, oh, unaishi Karen? Akamwambia, akaniambia eh. So hapo tu ni kwa njia tunapita, so naweza kudrop tu kuliko uitishe Bolt ingine. Na mimi hiyo time akili yangu I swear haifikiri. Na juu huyu msee ashanionyesha ako tu sawa, like hana maneno the whole day, I trusted what he was talking. And I'm like, sawa. Akaniambia basi cancel the Uber, we go. Huyo rafiki yangu akanipigia, mmepatana? Nikamwambia tumepatana. Anasema anaenda kunidrop. Akaniambia Keke anaenda kudrop wapi? Anaenda kunidrop home. Akaniambia ah, basi ukifika home niambie. Tulipanda kwa gari hivi, akachukua simu akaongea Kilugha, sikusikia ameongea nini. Hapo tu vile amekata simu akaniambia ati kuna niko na brother yangu ako majuu, anakuanga na nyumba tu hapa tu Kiambu Road hapo tu, like 2 minutes away driving. Like kuna vitu ananisumbua nimwangalie the whole day sijakuwa kwa nyumba, so still sasa ananisumbua. So nikienda hivyo Karen sitapata time ya kurudi huku. What about nipitie niangalie then tuende?
Bar abarakabisha, bar abarakabisha, bar abarakabisha. Mchezo unapangwa.
Mimi nasema ni sawa, utatake how long?
Ehe. Kitoweo inajipeleka kwa slaughterhouse.
Imagine. Mi nikamwambia ni sawa, kama uta take long ni sawa. Si tukaenda. Hata estate ziko na zinaitwangwa aje? Fence, hizo fence za maua, but ni estate iko na manyumba mingi huko ndani. So kila nyumba iko na some maua huko nje. So yeye akatoka kwa gari vizuri, akaingia ndani. Hakuniambia nitoke kwa gari, akaingia ndani kwa nyumba. So mimi nikakaa hapo. Wacha niwaambie, sijui mkojo ilitoka wapi.
Tereng tereng.
Mkojo sijui ilitoka wapi.
Kakojoa kwa gari wenyewe.
Nilikuwa nataka kukojoa kwa gari ya wenyewe.
Hey, wa Burundi.
Lakini si kukojoa.
Decorum. What did you do?
Mbona nasema tu wa Burundi?
Sijasema ni wamefanya anything. Mimi nimesema tu wa Burundi. Why you defensive?
Nasikia vile anasema tu wa Burundi.
Nasikia.
So ulidu?
Mi nikampigia
Si uko na Stanley Cup? This is the part where it comes in.
No, nilimpigia nikamuuliza, "Can I use the washroom?"
Korir, umeiona?
For real.
Ones, umeiona?
Ngoja usikie story.
For real. Mi nilimpigia.
Wewe semeji, wewe na kuona unatetea mpenzi wako.
Wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye. Unasikia, mi nikampigia.
We Nyanduko, unasikia hii story? Akasema aingie
No, mi I asked kama anaweza tumia the washroom.
akasema my pleasure.
Akaniambia sawa. Yeye alisema sawa.
Ukaingia kwa nyumba ya brother yake kutumia washroom.
Mi nikaingia. Yes. Yes.
So mko we na nani na nani?
Niko peke yangu na yeye.
Driver wake na bodyguard wameenda wapi?
Sasa vile hiyo place mahali walikuwa, I think wameachania hapo 'cause si ni kazi, ni hiyo kazi ya
Senator
I don't know, me I don't know about them.
amewacha driver na bodyguard kwa petrol station.
I don't know. Mimi time
Kama mimi ndo siwachi Munez kwa petrol station.
ona time mimi nilimpata kwa petrol station, alikuwa peke yake sasa.
Senator akaenda kukubaia kuku ya KFC.
Senator.
Huu ni senator wa wapi? Huu ni senator wa MCA? Huu ni senator
Umseme fine.
wa Kitui.
Niseme
Mseme.
Wewe senator wa Kitui ni nani?
Mseme.
nishawamsema ni senator na msionize ni senator wa wapi?
Yaani senator kwa nini maseneta gani hao tumeelect? Ati senator
Hiyo ni askari.
anakungoja kwa petrol station, unafika anakwambia kula, wacha nikubaie. Senator anaingia kwa KFC kukubaia kuku.
Yes.
Alibai kuku inatoshana aje?
Alibuy hiyo three pieces.
3 pizza.
Yes.
Senator akakubaia 3 pizza.
See me already.
Ai! Hiyo ni 1500.
Angalie.
Ni 600.
No, me already I said ngoja.
690. Ngoja, ngoja. Wacha tuangalie 3 pizza ya KFC ni pesa ngapi?
Akachukua simu yangu na akaniambia nitoe nguo. Maybe alikuwa anafikiria maybe naweza kuwa niko na something else kwa mfuko nini. Maybe naweza record na something. Akaniambia toa nguo uende ukiwa uende washroom ukiwa uchi.
Ukatoa.
Mimi nikatoa. Mtu ameshakuwa serious. Nikatoa. Na akaniambia nakupatia 2 minutes. Ukipitia 2 minutes utaniambia unafanya nini kwa hiyo washroom. Ala. Hey, mimi nikaenda washroom nikajifungia. So hiyo washroom ilikuwa na milango mbili. Ilikuwa na mlango ingine inaingia kwa bedroom ingine. But hiyo bedroom ingine haifungiki, like hiyo mlango yake iliharibika, so mtu hawezi funga. So nikijifungia nikasema bado hapa akikuja kuingia hapa atanipata. Kwa nilikuwa nasema at least niende nijifungie huko ndani nikae huko. Like sitoki.
Mlango inaweza vunjwa bado.
So hivyo kwa mind yangu nikanasema hivyo. Nikasema acha nini nikapita kwa dirisha. Nikapanda dirisha nikajaribu kupitisha dirisha ya washroom.
Dirisha gani? Ulikojoa?
Sikukojoa, makojo ishaisha. Hakuna. Wewe unaweza shtuka hivyo ufikirie kukojoa tena. So nikajaribu kwenda kupitisha kichwa. Hiyo time sasa kunanyesha. Wig nilikuwa nimevaa nikaing'oa kwa sababu ilikuwa inanyeshewa pia na wasikia nikaa inanisumbua. Nikang'oa wig nikaitupa huko nje. Nikasema mimi nikitoka nitaichukua.
Nikang'oa wig, nikaitupa huko nje. So vile ninatoka hapa haiwezi pita kwa hizo manini za hiyo dirisha ya washroom. Nimejaribu kupita, nimeshindwa. Nimejaribu, ikifika tu hapa kwa kiuno inakataa. So akaona I'm taking too long, akakuja kugonga kwa mlango. Keke, unafanya nini? Vile tu amekuja gonga hivyo, nimetoka haraka, nikarudi kukaa kwa choo. Nikamwambia si utulie, kwani mtu atasiade kwa amani jamani? Akaniambia nimekwambia nakupatia 2 minutes. Unafanya nini kwa choo? Nikamwambia si utulie kidogo, sinakuja.
Ulikuwa kwa dirisha ndele.
Nikarudi sasa nikasema kama hapa imekataa, acha nijaribu kutumia ya bedroom. Sasa hiyo bedroom, hiyo mlango inaingia kwa bedroom. So nikaenda kwa hiyo mlango ya bedroom. Hiyo mlango ya bedroom pia iko na the same dirisha, like the same hiyo nini ni the same tu na hiyo ya washroom. Hiyo sasa hata nimejaribu kupita nikakwama huko ndani kabisa. Nimeshindwa kurudi, nikashindwa kutoka, nikakwama. Vile sasa ushaona nimetake too long, sasa alikuwa anajua kwa bedroom kuna mlango. Sasa anakuja kupita kwa mlango, anaona niko kwa dirisha. And he was like, Keke, unafanya nini? Unafanya, unadu? Nikamwambia mimi umenishtua kitu ulikuwa unaniambia, nimeshtuka, nilikuwa najaribu kuescape. Akaniambia, no, mbona, kwani hujui jokes? Nikamwambia jokes? Jokes gani niambia nitoe nguo? Mi ni dem yako, mi si dem yako. Si mi nilikuja nikakwambia unisaidie na washroom, huku nisaidia. Uliniambia nitoe nguo ndio niende kwa washroom. Ulinichukulia simu, ulikataa nichukue simu ya rafiki yangu akinipigia. Ni jokes gani zilikuwa hapo? Akiniambia hapana Keke, mimi nilikuwa na joke. I swear hiyo ilikuwa jokes. Hebu rudi ndani tuongee. Nikamwambia mimi nirudi ndani? Siwezi rudi. Acha nikae hapa.
Sasa umehang nusu kwa unaongea naye, haga iko ndani, kichwa iko kwa mvua.
Nimehang sasa katikati niko. Kichwa iko nje.
Na huyu msee amesema amependa Korir, toa akili huko. Shemeji, hata unaona kitu naona. Ama shemeji hauoni?
Usiwasikize hao, sawa? So akajaribu kunivuruta sasa. And I'm like siwezi nikatoka. Kama umeshanipata hapa inamaanisha nilishindwa kutoka. Akajaribu kunivuruta na huku ndani akashindwa. Akarudi huko nyuma akanivuruta akashindwa. Lakini sasa nikakaa chini nikafikiria, ai, kwani mimi siwezi toka hapa? Nikaanza sasa kufikiria vile naweza toka hapo.
Sasa umehang kwa dirisha unafikiria.
Hapa niko kwa dirisha nanyeshewa.
Unanyeshewa hii side. Hii side uko tu hivyo. Hakufanya anything.
Hakufanya hata hakuniguza. Hajaniguza hata nifanyie kitu. Hata mama, hata ona hata hiyo safari mzima. Ona hata ile kusema ati mtu amekuangalia na sex eyes, ile tu maybe amekuonyesha, hakuna kitu kaa hiyo. Hata hiyo time tulikuwa wawili bila huyu rafiki yangu hajafanya kitu kaa hiyo. Like hata kwa mind yangu sijafikiria. So amejaribu kunivuruta ameshindwa. Ameenda kunivuruta kwa nyuma pia ameshindwa. So the more na take time hapo, hii inanifinya kabisa na nimechoka, nikaanza kulia. Akaanza kuniambia Keke tulia, Keke, tulia. Sasa anasema nitulie majirani wasisikie. Oh, nikasema huyu sasa naogopa majirani wasisikie. Hapa niko na yeye. Nikaanza sasa kusema niko kunyeshewa, niko uchi na nyeshewa. Na mtu ako na asthma apatani na mvua. What about ni act mimi niko na asthma? Hey, nakwambia hiyo movie nilicheza hapo.
Unakuanga na asthma?
Zii! Nimeona mtu ako na asthma. But nili act like someone ako na asthma hiyo time. Na ni kama tu ukiniona hapa hata wewe kama sasa unanijua, aungeamini.
Aje, ulianga.
So nilianza hivi. Ngoja, ngoja. So nilianza nimefanya. Sasa napumua ni kama nini zinaenda kabisa. Akaniambia, akakuja akaniambia, Keke, kwani unakuanga na asthma? Na mbona hukusema na uko uchi? Hey, ametu akili yake sasa imeanza kupotea. Amekimbia, amekuja kunigonga gonga hapa. Ananigonga gonga. Anachukua mdomo ananipuliza, inaitwa kupuliza au inaitwaje? Ananiweka nini? Yes. Anajaribu kuniweka, inaitwanga aje hii?
Mamunju.
Guy, it's not mamunju.
Yeah.
Alikuwa ananiweka hiyo ndio niweze kupumua. But si mimi najifanya. Sasa mbona niangalia hivyo?
Juu Keke unatuna mafala sana, si ndio?
For real.
Hii story ni jaba.
Aki si jaba.
Hii ndio story ulipiga shemeji na akabelieve. Ulibelieve your story?
Anga, acha nikwambie.
Wacha tu hata amalize.
Hapa hakuna jaba. Aki I swear. Ona vile hivyo tu hakuna jaba hapo.
Ehe, soko kwa mdomo yako, ehe.
Ana
Na uko ndebe.
niko ndede.
Kwa kitanda.
Si kwa kitanda, kwa dirisha.
Kwa dirisha. Bado umehang kwa dirisha.
Hapo niko kwa dirisha.
Sana kuweka aje uko kwa dirisha, kichwa iko nje nusu nusu.
Si kichwa iko nje, ametoka nje, sasa anajaribu kuniweka akiwa amepanda juu kwa dirisha pia.
Huyu si senator. That guy is not thinking like a senator. Ati amezunguka nje, Keke amehang kwa dirisha nusu. Ako na Keke huko anampuliza mdomo. Amepanda kwa dirisha.
I swear.
Ai. Wacha kutema.
Aki si jaba.
Jaba, jaba, jaba.
Aki si jaba. For real.
So mkapitana naye kwa mlango kama The Flash. Wewe kafupi hivi.
Mimi nakimbia.
Tipi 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 tipi.
Kwanza mimi nikikimbia nakaa kiriku, nikikimbia huwezi niona.
Wewe si wewe nakimbia tu kama Caleb.
Alafu niko uchi.
Okay, now that's something in Korea. Tipi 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 tipi.
So tulipatana kwa mlango kama nimetoka, naona tu mtu amekimbia hivi.
Ehe.
Anajaribu kunishika mkono juu sasa hii si hii part ya huku juu nilikuwa nimenyeshewa, so na slide. Anishika mkono nikakimbia na huko, like niliruka. Niliruka hadi yeye mwenyewe akaniangalia hivi ameshtuka. Ona hilo nagoka kuangalia mtu kama anakufuata bado. Mtu ameshtuka na niangalia hivi.
Uko mguu tupu, uko ndebe.
Niko mguu tupu, niko uchi.
Na uko na simu mbili.
Niko na simu mbili, yangu na yake. Nimekimbia sana, najaribu kutafuta sasa gate iko wapi. So hiyo place nakimbia, najipata tu ile like nazunguka tu, nazunguka tu, nikifika hivi naona gari yake ndio ile pale. Like sioni gate, the main gate ya maaskari iko wapi. So ye kuona hivyo alienda kupeana report wapi? Kwa gate.
Kwisha.
So me I felt like hao watu they know something about it. So alienda kuambia maybe kuna hii, I don't know. Mi vile natulia hivi kidogo naona watu wananitafuta. Si nikapigia simu yangu sasa ilikuwa 4%. Nikapigia ule rafiki yangu haraka nikamwambia, hey, usiniulize maswali mingi, ule senator hivi na hivi, kumeenda hivi na hivi. Sasa niko uchi na kunanyesha na nikikaa sana najua maybe naweza shikwa na kifua. So make sure mnachukua polisi haraka mkuje. Haya. Huyu aka sasa nilimtumia live location, sikuwa najua ni wapi exact.
Mkuje wapi?
Nilimtumia live location, nikamwambia simu yangu inazima, harakisheni. So huyu aliamka akaniambia, Keke, lakini kwa nimekukataza usiende, mbona ulienda hapo? Sasa unadhani ile pombe bado niko nayo? Imeisha.
Kwa soba.
Niko sober saa hizi.
Makojo pia imepotea.
Saa hizi niko sober.
Manguo pia zimeenda. Sasa hizi umekuwa mtu wa pitipiti. We ni mchawi sasa, una ni usiku saa hiyo.
Ni usiku sasa, hiyo ni usiku ya saa 5.
Na uko kwa estate ya wenyewe hivi tu.
Naenda nikikimbia nikiangalia ni nyumba gani naweza nijificha huko ndani nitafute nguo nivae. So nikaona hao watu wananitafuta. Nikaenda kujificha kwa nyumba ingine yenye ilikuwa open, like gate ilikuwa open, nikaingia, nikajificha hapo. So watu walipita wanaona akimurika murika hawajaniona. So mimi nikamwambia naona watu wakinitafuta. Hata nikipata hii main gate ni kama hao watu they know something. So bado kama hakutakuwa na mtu au mwingine hapo, maybe bado naweza fanyiwa kitu mbaya. So nyinyi harakisheni mkuje tafadhali. Ndo nikapigia nani? Nikapigia huyu ex wangu. Hakuwa ameamini. Nikampigia video call nikamwonyesha, angalia niko uchi. Niko uchi.
Upi, Smile Prince.
Hiyo time tulikuwa tumeachana.
Oh, so umekumbuka ex wako sasa?
Hapana, hiyo time tulikuwa tumeachana, but tulikuwa na kesi ya polisi. So hiyo time kesi ya polisi ilikuwa imeisha, wakatuambia you guys mnaweza ongeanga tu kawaida, si lazima mpendane, mnaweza fanya kazi pamoja, mfanye hivi, si lazima ati mpendane, but mfanye kazi pamoja. Hiyo sasa ilikuwa kwa hiyo situation ya someone maybe naweza pigia nikiwa kwa shida, unaona.
Sasa unataka kupigia ukiwa kwa shida, si ndio? Wasichana na kutumia watu. Sasa amekumbuka anaweza pigia ex wake akiwa kwa shida.
But kumbuka the first person nimpigie ilikuwa rafiki yangu, ni ile tu kumpigia maybe anaweza help, ya. Ukiwa kwa shida huwezi jua nani mtapigia.
Ehe. Akashika simu.
Akashika simu, akaona ni ukweli, ni video call.
Video call.
But sikumwambia the whole story, nikamwambia Pigia fulani, rafiki yangu huyu atakwambia the whole story. So sahii mimi simu yangu inazima, sina time ya kuongea kwa simu, harakisheni before simu izime juu nimetuma live location. Haya, hivyo sasa wameanza communicate hao, nasikia alienda police station. Sijui huyu dem vile ameanza kuambia hiyo story vile ilienda, wakaulizwa ni huyu senator ni nani, hao watu wakachorea hiyo story.
We.
So mimi nakaa hapo na ngoja watu wakuje kunisaidia, sioni mtu, simu hadi ikazima. Simu imezima. Hapo nikatafuta nguo hapo kwa hiyo nyumba, nikaona kulikuwa na nguo za mtoi zenye zimeanikwa hapo nje mahali mvua.
Za mtoi.
Eh, za mtoi. Hiyo nayo sikudanganya, zilikuwa za mtoto.
Of course size yako.
Yes. Mtoi wa shule. So nikachukua hizo nguo za shule nikazivaa.
Eh.
So vile nimezivaa nikasema, ah, watu juu nimeongoja sana, ayaya. Itabidi tu nimejipeleka. Acha tu niende nione ni nini. Juu hawakuji na simu yangu imezima, hakuna vile watanipata. Haya, mimi nikaamua tu niende tu. Nikasema kaende kaende. Kama leo ni siku yangu, acha ikuwe tu siku yangu. Nikaenda. Nikaenda sana nikicount hii nyumba imeandikwa 1 2 3, ilikuwa sijui imeanzia nyumba 17 something. So naenda nikihesabu hizo manamba. So hadi nikafika kwa nyumba number 1 ndo nikaona gate sasa. Sasa vile nimefika kwa gate, naona huyo soja anakuja. Ananiuliza, "Hey, umetoka wapi?" Nikamwambia sijui. "Ulikuwa kwa nani?" Nikamwambia sijui. "Hizo nguo umevaa ni za nani?" Simjui. "Umezichukua wapi?" Sijui. Sasa hakuna kitu unajua? Nikamwambia mimi sahii hakuna kitu naweza ongea saa hizi, polisi wanakuja kwa njia, mnaweza nikeep hapa hawa polisi wakuje. So mimi sita explain anything, watakuja tuta explain kitu polisi ikiwa hapa. Kumbe hao watu waliniona, wananijua. Hao masoja sasa wananijua. Si wananiona kwa mtandao? Wananijua. Mwingine akakuja akaniambia, "Wewe si ni Keke?" Nikamwambia eh. "Unafanya nini hapa?" Nikamwambia mimi si kuna, nikamwambia it's a long story. Akaniambia kuna mtu amekuja kusema kuna msichana amekosekana, maybe ni huyo, hebu tumpigie akuje. So akampigia akakuja. So kukuja ule mtu hata amechange, hayuko ule mwenye nilikuwa nimeona tukiwa wawili huko ndani ya nyumba, amechange sasa, sasa hii ni mtu mzuri. Anambia, "Keke, I was worried about you. Guy, are you okay?" Hadi anataka kulia. I thought your asthma ime... Keke, kwani hukuwa na asthma? Oh, I thank God you are fine. Hizo Keke, mbona umevaa nguo za mtoto? And I'm like, nguo zangu si unajua kwenye ziko? Nikamwambia kwanza hata usiniongeleshe maneno mingi wewe. Ananiambia, ni nini mbaya? Mbona sikuelewi? Nikamwambia unaelewa kitu nakwambia.
Mbele ya masoja.
Eh, mbele ya masoja akaniambia basi Keke, can you give me just nipe tu time kidogo basi tuongee hawa hatimaye hawa wasikie. Nikamwambia mimi hakuna kitu tunaongea na wewe. Kitu nataka ni uniletee nguo zangu, uniletee na bag yangu. Nataka kwenda home. And no, I just want to talk to you. Nini na nini, and I'm like no, hakuna kitu tunaongea. So wakaniambia basi kuja, akaniambia basi kuja uchukue nguo zako. Nikamwambia mimi nirudi kwa nyumba yako? Mimi ni mwenda wazimu, sirudi. Hawa masoja sasa wakamwambia basi kama juu msichana hataki, enda muletee hizo nguo, tutamuonyesha mahali atachenjia. 'Cause hizi nguo kama atakienda nazo, wakiangalia kesho kwa CCTV wataona ni nani amezichukua. So kuliko tu avoid hizo drama zote, kesho waone kuna nguo zimekosekana mahali, mletee hizo nguo avae then turudishe haraka. So yeye akaenda. So vile ameenda, hawa akaniambia, kumbe huyu ndo mlikuwa na yeye. Unajua huyu amekuja kutuambia ati kuna msichana amekosekana hivi na hivi. Ndio nikasikia ni kama kuna kaongo kwa sababu those guys walikuwa wanajua. Wakaniambia hebu tuambie ukweli. Ukiwa umefika hapa hakuna kitu kibaya itakufanyikia. So wewe tuambie ukweli, ni nini mbaya? Nikawaelezea kulienda hivi na hivi, kufika hivi na hivi, kukaenda hivi na hivi. Wakaniambia we are not surprised kwa sababu hizo kesi zinakuanga hapa. Kuna kuanga na cases kama hizo, lakini hawajui ni nani anafanya hizo story. Hata hata sijui last week kuna msichana ati alipitwa kama huku nyuma ameharibiwa na anatoa damu. Ati alikuwa anapelekwa OC, but sasa tujui who who is after hizo vitu, and I'm like, mimi vile kulingana vile kitu nimesikia hapo, si mtu mmoja, like it's a group of, like ni group ya watu.